Jump sana, very tapete.
Nini masakara ni nini?
Si ni Wajackoyah hii.
Wajackoyah ndio nani?
Si Arsenal wamewin tena, wewe unadhani unaweza kuwa na furaha wewe? Hiyo ni game gani unakuwa na furaha? Lakini haina shida, hii timu tunaingoja, kuna place tunaingoja. Kuna place tutaishika vizuri. Hata sasa wajibambe. Kuna place tunaishika vizuri na tutaikanyaga vizuri na itakuwa hivyo. Hakuna kitu wanabeba nasa. Hata wabebe ligi gani? Nani aliwapea ligi? Hata wanataka ligi gani nani aliwapea? Kichwa ngumu hii ligi hii timu tunaingoja, tunaipimia. Ati sasa angalia Saka anafunga bao gani hiyo? Alafu huyo coach wa Brentford ametuumiza. Igor Thiago si alifaa aanze hii game. Igor Thiago si alifaa aanze hii game. Sisi tungekuwa tushamaliza hii game.
Mapema.
Mapema zile first half. Hii ni mambo gani ametuwekea? Huyu pia ni kama ni gambler. Huyu coach wa Brentford ni gambler. Lakini Arsenal hold, hold, hold. Lakini come na baby. Come na hatuwezi kubali. Hamwezi, hatuwezi.
Msema no, no.
Kubali kumbebe kikombe, hatuwezi.
Arsenal enemies are suffering. Arsenal enemies are suffering. All the time ni majembe jembe. Wewe, tuliwaambia bwana, raundi ni majembe hadi 90. Ni majembe hadi 90. Wale watu wa Chelsea wakasema tu Arsenal tuwapiga na 10 men. Sasa nini imefanyika? Ni nini imefanyika leo? Tumekanyaga shingo ya Brentford kudingli kudingli. Kudingli kudingli. Mikel Merino apatiwe golden boot. Mikel Merino awekewe golden boot na David Raya awekewe golden glove. Raundi kila kitu kuja pale Emirates Stadium. EPL, UEFA, Carabao, FA, twende hadi Pluto, tuchukue za Pluto, za Uranus, za Neptune zote bwana, solar system. Vikombe zote zilete Emirates Stadium. Kupiga Arsenal ni ngumu. Kupiga Arsenal ni ngumu na kufunga Emirates Stadium. Maybe watu wafunge kamba ya viatu. Maybe watu wafunge kamba ya viatu. Ati Thiago, what is Thiago? What is Thiago? Team ni hii bwana. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda. Kwani iko nini?
Come on, Bukayo Saka. Come on, la star boy. Second goal, and that's it. It's done. Done and dusted. This team was too stubborn on us. This Brentford was too tough on us. But who is Bukayo Saka? La star boy gets an opportunity, he puts a shot, and Kelleher could not save it. Yeah, because it was just too heavy on him. Anyway, we are happy as Arsenal. We are too excited. Those are 3 points. Now we go on top of the Premier League table with 5 clear points. Yeah, and we're happy. It is what it is. La Star Boy, La Bukayo, La Saka. Thank you so much for that goal. Much appreciate, Star Boy. Salute you. La saluto, la salute.
Hebu sema hii Arsenal ni mbaya. Sema hii Arsenal ni mbaya. Yaani dunia mzima ilikuwa imeamua kukazia Arsenal, lakini wapi? Sisi kama Arsenal tunashinda tu. Tunashinda tu. Si tumeua na tumeshinda. Si Arsenal ni mbaya balo wazito. Anyway, tumechapa, tushachapa Brentford.
Hapa penye imefika, Arteta tuambie anataka aje. Kama anataka apewe tu hii ligi tuanze a fresh ligi ni sawa. Apewe. Juu hii sasa hii na hii ni kama sasa imezidi. Timu zenye tunategemea sasa zinyang'anye Arsenal points. Ndio timu zenye Arsenal inachukua point kirahisi. Hii ni Brentford. Kwanza mimi natamani Brentford irudie na Manchester United. Hapana. Hapana, kwani sisi ni wanyonge? Hii si kitu ya kawaida. Brentford irudie na Manchester United. Haiwezi kuwa mnapigwa kirahisi na Arsenal hivi, rahisi rahisi tu. Lakini mnakuja mnapiga Manchester United 3-1. Kwani sisi ndo wanyonge? Hapana, hii irudiwe. Irudiwe kabisa. Na Arteta kama anataka hii kikombe mapema tu apewe tu, akae nayo. Tuanze ligi ya fresh. Tuanze fresh.
Tumeingia Disemba jameni, mwaka inaisha. 2025 inaisha jameni. Na tumeanza mambo ya clean sheet tena jameni. Sasa ni kupiga mtu na clean sheet, kuattack na kuua jameni. Yaani mpaka sasa uko hapa na kichwa chako kubwa. Uamini ligi ilienda? Bado uamini ligi ilienda na Arsenal jameni. Sasa ni mwezi mwingine Disemba, hakuna kufungwa bao next Aston Villa. Na tukifungwa bao hivi jameni, hata kwa game moja hivi mwezi, unite umbwa. Yaani niwaambie tu relax. Ati wewe tufungwe bao, no Gabriel, no Saliba, no Mosquera, tutafunga bao gani? Wewe utafunga? Wewe utafunga wewe unawatch video. Basi kama unaona tutafunga bao, ingia basi wafungie bao jameni. Because hakuna timu inapiga sasa Arsenal sasa hii. Hatupigiki. Tumekuwa wanoma. Mtupige picha basi. Ama mfunge basi David Raya kama za viatu. Ni kubaya. Sema ni kubaya.
So, you want to tell me that Arsenal has won 2-0 against stubborn Brentford?
This very, very Brentford that has been holding Arsenal for draws, especially last season. This is my Arsenal. This is my Gunners. So this Brentford, we bended them, attended to them, and amended them. We are Arsenal. We are Arsenal. Oh, and by the way, the bag of goals is here, and the bag of goals has got la two la gole, la first la gole from la Mikel, la Merino, la Heda, and la second la gole from la Starboy, la Bukayo, la Saka. Very fantastic. Very, very amazing. Where are our enemies? Those of you guys that came to hate watch, those of you guys that came to see Arsenal lose, where are you? Why didn't you have to waste your sleep? You'd have gone to sleep. Arsenal lose what? Lose what against who? Brentford. Every team that was stubborn on us last season, we are coming to them back to back, back. We are dealing with them properly because we are more than ready, more than serious on this season because we want this Premier League. Very simple. Very la simpla, la simplicita, la amazingwa, la fantasticwa, la Arsenal, la Gretois, la Ada la Timse, la, get feel bad day because Arsenal le na la wine. Nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu fire, timu fire kama Arsenal.
Mikel Arteta ni sawa, wewe ndo manager wetu jameni. Wewe ndo kocha wa Arsenal. You're the most intelligent manager. Lakini Mikel Arteta, nikuulize jameni swali moja. Mbona usitoe Mikel Merino? Amechoka. Amekuwa punda ambaye imechoka jameni. Si umtoe. Gyökeres ako bench, Jesus ako bench. Bana, mbona tupia pressure jameni? Kama si Bukayo Saka kufunga bao dakika ya mwisho, tungefunga ungesema nini jameni Mikel Arteta? Hapana bana, Mikel itafika mahali tukose kuelewana jameni. Weka bana nani Gyökeres na Jesus. Mbona anakaa bench? Unaweka nani dakika ya 77 afanye nini jameni? Hapana bana. Mikel Arteta itafika mahali hatutaelewana. Weka watu mapema bwana. Mikel Merino amechoka, anapiga pass ovyo, afanye kitu. Si mungoe, ashapiga bao. Unataka afunge bao 50 kwa season? Hapana bana. Akishafunga bao moja mtoe, weka Gyökeres pia apige hat-trick na Jesus. Sijafurahia hiyo Mikel, sijafurahia maneno mimi jamani. Hapana. Hapana.
No striker like Mikel Merino right now in the world. Bonge la striker, mashine kama striker. Si Chelsea, si Brentford. Yani hapa tu. Ni hapa tu. Si mliongelelea wao tunafungaga set piece, wao tunafanya. Merino amekataa hiyo maneno. Ni chenga mwanya mwanya. Mwanya mwanya. Sema Mikel Merino. Na ndio huyu jamaa Mikel Merino ni mtu mzuri. Merino ni mtu mzuri. Si amerudishia Saka mkono. Amerudishia Saka mkono. Aliambia Saka, ulinipatia assist pale pale Stamford, shika Emirates yako, funga. Yaani mimi guys nataka kuambia nobody like Merino. Nataka hapo comment section mniandikie Mikel Merino, Mikel Merino. Ama kama huwezi andika Mikel Merino, andika the second best striker baada ya Victor Gyökeres bana wewe.
This man, I don't want peace.
Ai, Wagwena, Wagwena, unawaza nini uko juu ya meza tena?
Ai, kwani hujajua tu kuna squad depth? Haujajua hii Arsenal ya round hii kuna squad depth? Yaani bwana, unaona Mosquera ameumia, wanaleta Jurrien Timber. Na Timber chezi right back, anacheza center back anaishika. Anashika hiyo center back yake. Ati yo kidogo kidogo Martinelli ametoka, Eberechi Eze. Madueke ametoka, Bukayo Saka Starboy. Bwana, squad depth iko hapa. Squad depth iko hapa na bado Gabriel Jesus. Gabriel Yesu anangojea bwana Disemba. Anangojea sikukuu azaliwe, si unajua? Si unajua Arsenal bwana, niwaambie round hii na hii squad depth, mimi sioni timu ikitupiga. Sioni timu inaweza piga Arsenal. EPL wa combine first 11 bwana. Leteni first 11. Hii season bado imeisha. Hii season imeisha. Yaani bwana hii squad depth. Hey, hii squad depth ni mbaya. Hii squad depth ni mbaya. Arsenal, Arsenal, Arsenal.
Yes, Mado unaenda wapi saa hizi bana?
Asimi nenda home.
Fanya nini saa hizi bana?
Si game imeisha, si nishaua Brentford.
Maliza, maliza game bana, hujamaliza game.
Ah, hii si game ya kumaliza. Ati yo umetuma Brentford ipige Arsenal. Ati yo Brentford ilikanyaga Man U. Ati yo Brentford ikakanyaga Liverpool. Bana, acha niwaambie ukweli. Watu wa Man City, sasa kuwin mna win tu kujichokesha. Mna win kujichokesha. Nayo niwaambie tuango Arsenal ligi ilienda. Ati yo umetuma Brentford ipige Arsenal pale jameni. Eh? Ati yo Igor sijui ati Igor nani? Ati Saka wa Brentford atafunga bao, afunge bao gani? Na niwaambie tuango tu relax. Ati yo Man City inapiga mtu bao 5. Ni sawa, nyinyi shindeni. Kila mtu ashinde game yake. Nataka niwaambie tuango tu relax. Ligi ienda the first national break. Sasa hivi ni warm up. Tunangoja mwezi wa 5 tupewe kombe tubebe. Sisi timu gani tunabebea kwa uwanja gani? Lakini kombe ilienda kitambo mapema jameni.
Si hakuna game ya kumaliza hapo. Tushaua Brentford. Next ni nani? Aston Villa. Taua. Taua.
Arsenal, Arsenal, Arsenal. Tuliwaambia Arsenal haipigwangi Emirates Stadium. Hakuna timu inaweza piga Arsenal hapa Emirates Stadium. Mmejionea Brentford imepigwa kudingli. Brentford imepigwa kudingli. Tuliwaambia Brentford isikuje peke yake. Wachanganye first 11 na Aston Villa ndio wakuje. Hizi ni quest time. Hizi ni quest time. Round hii Arsenal kupigwa maybe baridi, kupigwa maybe picha na kupigiwa maybe watupigie simu. Maybe watupigie simu. Hii kikombe imeenda bwana, patie kikombe mapema. Arsenal. Ah, hey, Bukayo Saka, Starboy. Starboy Saka.
Haki ya Mungu, mimi nahurumia mafans wa Manchester United. Mafans wa Manchester United. Mimi ni ndio fan wa Manchester United peke yake mwenye nilijua ukweli mapema nikajitoa. Sasa nataka mnataka kukuja kunitukana ni sawa. Nyinyi tukaneni. Lakini season itaenda hivi hivi tu mkiona. Hivi hivi tu. Jua alikuwa anangojea leo sasa nipigwe. Nani? Mimi niliwaambia sasa itapelekwa lakini leo nimepelekana. Na niliwaambia another win. Another win. Another win hiyo 1-0 2-1. 2-0. Unaona? Hiyo 2-0 bado na another win. But sasa Saka ameifanya ikakuwa at least bana. Ameifanya ikakuwa at least. Sasa hii this time round, imagine Mikel Merino anacheza kama namba 9 na anafunga na anatoa assist. Cole Palmer ndio naona ameingizwa kwa Chelsea. Ai, itakaa mbaya.
Wenye mlikuwa mnangoja Arsenal ipige na Brentford mkaaje? Mkaaje? Sisi ni timu kubwa, hatupigwi. Kukazia Arsenal niwaambia ni ngumu. Kukazia Arsenal ni ngumu. Sisi hatupigangi hivyo hivyo. Hatupigangi hivyo hivyo. Sasa mnakuja turudi namba 2. Namba 2 haturudi. Haturudi. Tunakaa hapo juu hadi season iishe. Hatushuki, haturudi chini.
Arsenal inapigwa hii itapiwa second half. Wanacheza utoto. Eti bao moja kwa Brentford. Brentford inarudi second half iwapige vibaya sana. Hii game Arsenal hawashindi. Hii game Arsenal wanapigwa hii. Hii nani aoni? Nani aoni? Wewe.
Na guys, sisi tulisema kama ni kuwin, hii ndio tunaita win. Kama ni kuwin, hii ndio tunaita win. Mambo ya kushinda 3-1 hatujazoea. Mambo ya kushinda 4-1 hatujazoea. Sisi tumezoea clean sheets na tumeona Raya sasa ameamka. What an incredible save. Hizi ndio win sisi tunataka. Hizi ndio win sisi tunataka. Na tubembelezi na hatusemi oh oh ama oh no. Sisi tunasema hivi. Kama ni win basi ni clean sheet. Hiyo ndio win tunajua. Kama sio clean sheet, hiyo ni draw. Tukishinda 3-1 hiyo ni draw. Tukishinda 2-1 hiyo ni draw. Tukishinda 10-1 hiyo ni draw. Lakini tukishinda 1-0 hiyo ndio win tunataka. Yaani ni win yani kudingli kudingli kudingli. Na mtu akikuja Emirates, hizo point zote mkusanye mniwekee, mniambie niko na ngapi. Hizo game zote za Emirates mkusanye hizo point mniambie niko na ngapi. Hizo zote ni clean sheets. Golden Glove ipanguso ipewe mwenyewe. Mwenyewe anajulikana. Clean sheets yashaenda nane. Nani atamfikia? Nani atamfikia?
Tumekaza lakini imekataa. Tumekaza lakini imekataa. Yaani nataka kuambia hivi Wajackoyah na Kiateka. Nataka kuambia hivi. Tumekaza ya Brentford imekataa, lakini Brentford ndio wametuangusha. Brentford ndio wametuangusha. Wameweka Ederson nje, wameweka yule striker wao nje. Unawaleta second half wakuja kufanya nini? Ah, hapana. Anyway, Wajackoyah, umeponea leo lakini ni sawa. Umeponea leo lakini ni sawa. Tutakukamata tu. Wewe kimbia kimbia tu, kimbia kimbia, lakini ikifika Januari, wewe utupe funguo tuingie kwa nyumba. Wewe story yako tuachana nayo. Wewe Kiateka utupe funguo. Utupe funguo ya kikombe juu sasa wewe utakosha choka ukaiona namba 1. Tukurudishe namba yako ambayo umezoea namba 2. Namba 2 nimekaa lakini nimekasirika. Namba 2 inifurahishi. Nataka kutokea namba 2 ni namba yangu ambayo nimezoea, ambayo ni namba 1. Hey! Hey, lakini Kiateka manzi unang'ang'ana. Hey, unang'ang'ana. Unang'ang'ana tena sana. Alafu kikombe ukataka kwenda nayo.
Halo halo, halo halo. Na niliwaambia kitu bana, Arsenal kupigwa iwezi pigwa. Ati mlikuwa mnangoja Arsenal ishindwe. Mnangoja Arsenal ishindwe, tushinde kwani si ni shetani? Tushinde kwani si shetani? Anyways, sasa niliwaambia watu wa Arsenal, ni kudingili kusonga, kudingili kusonga, eh? Kudingili kusonga bwana, eh? Bukayo Saka ndani, Mikel Merino ndani. Anyways, Anyways, sasa nasikia World Champions vijana wa Ringos, vijana wa Sunday School wanashandwa na Leeds United. Hii jina World Champions ipatiwe Leeds United. Anyways, wacha ningoje game yao ishe. Anyways, watu wa Arsenal, ndovu iko juu, wengine wako chini. Ndovu ikikunia wanatupangusa. Anyways, kudingli kusonga bwana. Wewe, wewe.
Arsenal mulisacrifice nani? Tuambie mulisacrifice nani bana? Eh? Tunakaza tunapaki tukichialia. Tunakaza tunachikunia sisi wenyewe. Arsenal. Eh? Hizi timu ya kukazia, hii timu ni kali. Hii timu ni Arsenal ni kali. We, hii si timu ya kukazia by the way. Mimi nimeacha kukazia Arsenal kutoka leo, nimeacha kukazia Arsenal kutoka leo, ni focus na timu yangu Manchester United, the greatest team, GGMU. Au sio? Arsenal. Nini?
Give Arsenal the Premier League title now. I'm sick and tired of watching them every game thinking they're going to bottle the league. They're showing no signs of stopping and they're not going to bottle the league. In 14 Premier League games, the only team they lost to is Dominic Sausage's free kick. Mikel Merino with an early goal. He is the perfect striker for them. And then Bukayo Saka making sure they are still 5 points above Manchester City in the Premier League table. Bro, Mikel Merino, who needs Viktor Gyökeres? Who needs Erling Haaland? Why are we talking about Kylian Mbappe, Harry Kane, when there's Mikel Merino, the most versatile player out there in the world? And then you got Bukayo Saka. Almost every game he's now doing something for Arsenal. From getting his first assist after 365 days to now scoring a goal coming off the bench. Hey, I'm not going to lie though, Madueke had a brilliant game. That cheeky little pass to Ben White to then get that cross to Mikel Merino and to put the ball in the back of the net as if this guy is Cristiano Ronaldo or Zlatan Ibrahimovic. Bro, he is that good. Arsenal, you will be stopped when you play Manchester United at the Emirates.
Talk now, talk, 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 talk now. Ongeeni sasa. Nataka nisikie tu vile mlikuwa mnasema ati pressure. Tuliwaambia kama gap ni ya 5, gap ni ya 5. Tutaenda hivyo mpaka mwisho wa dunia. Tutaenda hivyo mpaka mwisho wa ligi. Tutaenda hivyo mpaka mwisho wa kila kitu. Hakuna kutulia. Tuliwaambia pale ni Emirates. Emirates, what did you expect? What did you expect? Unataka kukimbia na hauna break. Emirates tunakushika. Wewe pale hakuna kucheza. Ukikimbia mbio tunakuwekea barabara maram. Ukikimbia mbio tunakuwekea barabara maram. Pale ni kushandwa kushandwa. Pale ni kuchapwa kuchapwa. Na tutachapa. Tukichapa. Wow.
Hotter than the rest.